Nam, zimetimia saa 10 jioni majirani ya Afrika Mashariki, na hizi ndizo habari za sasa za Bedsiter FM. Kwanza ni baadhi ya habari tulizozitilia kikomo. Ni kwamba jumuiya ya wanasheria Uganda ULS imelaani madai ya kuzingirwa kwa makazi ya kiongozi wa upinzani Bobi Wine. Mahakama Kuu imezuia mwanaume mmoja kuchapisha au kusambaza madai ya kashfa dhidi ya mchungaji wa Nairobi Richard Stanley Takim. Habari za kutamatisha ni kwamba mahakama ya Milimani imeamuru Safaricom kumruhusu aliyekuwa OCS wa Nairobi Central Samson Talama kurejesha laini yake ya simu. Hayo na mengine mengi tuyapate kwa njia iliyo ufasaha na utendeti. Langu mie niite Justin Ogari.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Naam. Jumuiya ya wanasheria Uganda ULS imelaani madai ya kuzingirwa kwa makazi ya kiongozi wa upinzani Bobi Wine huko Magere, ikisema maafisa wa usalama walizuia watu kuingia na kutoka pamoja na kunyima familia yake mahitaji muhimu. ULS imesema hatua hizo ni ukiukaji wa haki za kimsingi na ikaeleza wasiwasi kuhusu matamshi ya vitisho yaliyotolewa na mkuu wa jeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Habari zinginezo ni kwamba mahakama kuu imezuia mwanamume mmoja kuchapisha au kusambaza madai ya kashfa dhidi ya mchungaji wa Nairobi Richard Stanley Takim na kanisa lake kwenye mitandao ya kijamii. Mahakama ilisema madai hayo yanaweza kuharibu sifa ya mchungaji huyo, huku uamuzi wa mwisho ukisubiri kusikilizwa kwa kesi. Katika habari za kutamatisha ni kwamba mahakama ya Milimani imeamuru Safaricom kumruhusu aliyekuwa OCS wa Nairobi Central Samson Talam kurejesha laini yake ya simu. Talam anadai simu yake ilitumiwa vibaya baada ya kunyakuliwa na wachunguzi na kwamba watu wasiojulikana waliomba pesa kwa jamaa zake wakidai zingesaidia kuachiliwa kwake. Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji na hata mtazamaji, huo ndio mwisho wa habari za sasa za Bedsiter FM. Tukutane timu hapo mwendo wa saa 11 kwa habari zaidi. Langu mie niite Justin Ogari.